Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Pambe. Jina langu naitwa Margaret Gedi na leo tuko na mmoja wa wabunifu wa hapa Tanzania, lakini pia ni mbunifu ambaye amevuka mipaka na kwenda kimataifa zaidi, Anissa Mpungwe. Karibu sana katika Pambe.
Asante, asante.
Unaonaje mazingira ya Tanzania? Maana umebase zaidi South Africa, si ndio?
Yeah, ndio.
Yeah.
Nimefurahi kweli kurudi nyumbani. Nilikuwa nje for miaka 30, kwa hiyo ni miaka mingi ya
Miaka mingi. Mimi nashangaa hata Kiswahili bado nakumbuka.
yani shida, ni shida lakini nitajaribu. I'll try. Yeah.
Unaweza kutupa historia yako kidogo tu kuanzia ulivyoanza katika tasnia hii ya mitindo mpaka hapa ulipofika?
Mi nilianza fashion miaka 18, nilikuwa bado high school. Chuo kikuu, nilivyoingia chuo kikuu nikaisomea degree ya mitindo na nikapata pia postgrad. Sasa kwa Kiswahili sijui postgrad unasema ni nini, lakini nimepata degree na nimepata postgrad ya graduate ya mitindo.
Yeah. Postgraduate, yeah. Yeah.
Na nikaanza hapo polepole, lakini nilianzia South Africa. South Africa nikaonyesha New York, New York nikaonyesha Sweden, Marekani, yes.
Marekani.
Marekani nikarudi tena huku Afrika nikaonyesha Mozambique, Angola, sehemu nyingi nyingi. Mwaka wa jana tulienda Portugal, nilikuwa na represent Tanzania.
Oh, hongera sana.
Asante. Yeah. Kwa hiyo miaka mingi nime participate na mambo ya mavazi, kufanya kazi na mamodo.
Katika vitu vyote ulivyofikiria kusoma, ukafikiria kusoma fashion designing. Unaweza kutuelezea ilikuwaje wewe ukaamua kusoma fashion designing? Yeah.
Mi ni mtu ambaye nipo creative. Toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa creative. Wazazi wangu hawapo kwenye mambo ya creativity kabisa.
Mambo ya ubunifu.
Kabisa yani kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa wa kwanza kuwa naonyesha interest kwenye hii industry. Na nilijaribu sana kuwa convince wazazi wangu kwamba ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza hela, kuna biashara nzuri, na kweli biashara ni ina worth trillion dollar, unajua, so na pia unaweza kuwaajiri watu, sio tu wewe peke yako nini, so ni yani ni industry ambayo ni inakuwa, na pia wa Afrika naonaga kama hatuipi chance.
Yeah. Inakuwa.
Ni industry ambayo inaweza kuleta business sana, biashara sana.
Unawashauri nini wazazi wa Kitanzania? Maana wengi ukimwambia mimi naingia kwenye sanaa, inaonekana kama vile sio kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu kuendelea na kupata mafanikio. Una ushauri gani sana sana kwa wazazi wa Kitanzania ambao wana watoto wanapenda masuala ya sanaa?
Labda wajielimishe kidogo kuhusu mambo ya fashion. Na naelewa kwa sababu wazazi wangu na mimi pia walikuwa kama sema, Anissa
Ni kitu gani hiki?
yeah, lakini pia walinipa chance, unajua, na mimi mwenyewe nilikazana kuwaonyesha kwamba naweza nasemaje, unaweza ku succeed, unaweza kufanyikiwa kwenye hii industry, na unaweza, yani hii ni industry ambayo unaweza kupata sifa ya your peers, watu ambao wanafanya kazi na wewe na nini.
Unaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo wazazi, yani naweza kuwashauri wajifunze mambo ya fashion. Kwa hiyo watoto wakija wakisema, wanaweza kuwashauri kwamba okay, ukienda kwanza wasome, sio tu unaanza kushona mwenyewe, hii ni unaweza kupata degree.
Na hapa Dar es Salaam pia ipo pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna degree ya masuala ya fashion.
Okay. Yeah, lazima, yes.
Kwa hiyo
Lazima upate degree. Ukipata degree una ile nguvu kusema najua hata theory ya mavazi ya fashion. Mtu akisema collar ni Chinese collar, ni bishop collar, ni sleeve, unajua sleeve tofauti, unajua theory ya yes, exactly.
Masuala ya fashion.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wazazi wawape watoto wao support. Kwa sababu pia ni industry ambayo ni ngumu sana Kuendelea, yani kila mwaka, yani kuendelea inakuwa ngumu sana kwa sababu ni industry ambayo you have to work hard, lazima ufanye kazi sana sana.
Fanya kazi kwa bidii.
Yani ukiwa kama mtu mvivu hivi, hapana, hapana.
Hauwezi.
Mimi nimekaa hii nani industry sasa hivi miaka 18 na bado nafanya kazi kama mwaka wa kwanza. Ya lazima uwe na bidii kweli. Na pia tu kuelewa biashara ni biashara ya kuuza, sio unafanya tu mavazi afu basi ni auzi, unauza.
Hauuzi.
Umetumia mita ngapi ya fabric, kitambaa, umetumia mita ngapi ya vitambaa, na hiyo mita una multiply vipi mpaka ifike ile bei yake na unauza.
Kitambaa. Yeah.
Ni biashara.
Ni changamoto gani ambazo wewe umepitia katika tuseme safari yako hii ya kuwa mbunifu wa mavazi? Yeah.
Kwa mbunifu wa mavazi Mtanzania ambaye anakaa South Africa, hiyo yenyewe ilikuwa changamoto kwa sababu lugha, uongee lugha yao kama wao, auongee lugha kama wao.
Kwa sababu wao wana lugha wa Kiingereza, lakini wana lugha zao zile zingine.
Ngine, Xhosa, Zulu, Sotho. Kwa hiyo hiyo already upo kama different, upo tofauti. Na
Sasa miaka 18 ulishindwa kweli Anissa kujifunza hata kidogo Kizulu au Xhosa?
no, of course unaelewa, lakini bado upo different.
Ni kweli.
Unajua sisi wa Tanzania tupo different, tupo tofauti sana, tupo tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hiyo already upo una stand out, yani unakuwa yeah, uko peke yako.
Unakuwa uko peke yako, peke yako.
Kwa hiyo unajiprove, mimi pia nipo, lakini ni Mtanzania, lakini nipo pia hiyo moja.
Yeah. Nilikuwa nataka nijue designers wengi ambao mimi nakuwaga naongea nao, wengi wanakuwaga ni wabunifu lakini wenyewe hawashoni. Je, wewe unashona au ni unabuni tu peke yake kusketch alafu unampa fundi anashona?
Mimi nafanya kila kitu. Kila kitu, ndio maana nasema lazima uisomee, uelewe na wewe ukimwambia mtu ambaye anashona shona hivi, unajua kwamba inawezekana kushona hivi.
Yeah. Shona hivyo.
Yeah, exactly.
Yeah.
Kwa hiyo na ile degree first year, ile mwaka wa kwanza unafundishwa kushona, unafundishwa kufanya hii nani inaitwa patterns. Patterns kujua kama wewe ni size 12, mimi ni size 16, mwingine ni size 2, naweza kufanya pattern.
Kukata nikakata kwa namna gani?
Ehe, kwa hiyo yani hiyo yote ipo kwenye ile degree ambayo utaipata at the end of hiyo mwisho wa nadhani ni miaka 3, chuo kikuu zingine miaka 4. Yeah, kwa hiyo lazima yani unajua kabisa. Kwa hiyo mimi kushona najua, kukata pattern najua, sijui kuweka zip najua, kila kitu najua.
Kila kitu. Wanasema madesigner wengi wanakuwaga au mafundi wanakuwaga ni waongo, kwamba akikwambia nguo yako njoo uchukue siku fulani, ukija hiyo siku nguo inakuwa haiko tayari. Kwa upande wako unawezaje kumanage hilo kuhakikisha kwamba wateja wako wakija nguo zao zinakuwa tayari on time?
Mimi nilivyoanza hii biashara yangu nilijiambia kabisa ukiongea na client lazima mwambie ukweli. Na ni rule ambayo nimekaa nayo hii miaka yote. Kama client anakuja nasema na harusi kesho, kesho kutwa, unajua kabisa hiyo
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
inakuwa kama ngumu. Kwa hiyo lazima uwe honest, uwe kusema kwamba hii kazi siiwezi kwa sababu ya time, ya muda, ya muda mfupi.
Ya muda. Yeah. Kwa wewe inakuwaje? Je, una design nguo ambazo ziko tayari kuvaliwa, zile wanasema ready to wear, au lazima mtu aje akufuate aseme kwamba mimi jamani nataka nguo yangu labda iwe hivi, au achague katika zile collection au nguo ambazo ulishatengeneza hapo mwanzo?
Mimi nilianza na ready to wear ambazo nguo unazikuta zipo tayari, alafu zipo different size.
Kuta ziko tayari kabisa.
Na pia nilikuwa nafanya made to order ambayo mtu anakuja na sema, oh, nitengenezee nguo hivi hivi hivi. Lakini sasa hivi Nimeenter Tanzania market, nataka kufanya ready to wear kwanza.
Unakuta nguo iko tayari, saizi yako kama wewe ni mnene au ni mwembamba.
Very Mwembamba.
Yeah. Okay.
Yes. Yeah.
Kwa sababu nadhani itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu madesigners wengi huwa wanatengeneza nguo zile ambazo ni custom. Kwa hiyo tukipata designer ambayo unatuchangamsha kidogo na kutupeleka kwenye ready to wear itakuwa ni kitu kizuri sana.
Yes.
Kitu kingine nilikuwa nataka nijue kuna umuhimu gani kwa designer kuwa na kutengeneza brand. Kwa mfano kama wewe Anisa ni brand yako, Anisa Mpungwe. Mtu akiona tu hii nguo anasema hii ni Anisa Mpungwe. Unaweza kuwashauri nini watu wengine ambao wanaanza katika hii industry au wapo tayari katika hii industry lakini hawakutengeneza brand yao ili iweze kuonekana? Yeah.
Kabla kuanza business yako, brand yako, lazima ujue kwa nini unaingia kwenye hii industry. Unaingia kwa sababu unataka kuwa famous, unaingia kwa sababu unataka kuchange lifestyle ya Watanzania kwenye sehemu ya mavazi, unaingia kwa sababu unaona kwamba wewe unaweza ku add value kwenye industry. Yani lazima ujue kwa nini upo kwenye hii industry, kwa nini umeingia kwenye hii biashara. Number one. Number two, kwenye sasa style yako unavyo design wewe, hiyo pia unaweza kuwa specific. Kwangu mimi, Anisa Mpungwe woman, mwanamke ambaye anavaa Anisa Mpungwe anajua siendagi sana chini hapa kuonesha matiti, I don't do that. Yeah. Hata kwa nyuma siendi chini sana, na rangi ambazo zipo very specific na natumia rangi. Kwa hiyo unajua kama ukiona nyeusi au ukiona brown au nini unajua ni Anisa. Hata print ambazo tumezitengeneza ni print imeandikwa Anisa on it. Unaweza kuona kabisa hapa kama hapa imeandikwa Mpungwe.
Kama hii.
Kama hii. Imeandikwa Anisa Mpungwe. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa.
Kwa hiyo hii print imetengenezwa specifically kwa ajili ya brand yako.
hii yote Print hii ni print yetu, it's owned by us.
Umeshawahi kufikiria kuuza hizi print labda kwa designers wengine au kwa watu wengine ambao wanatengeneza mavazi?
Hapana, hapana, no.
Hii ni kwa ajili ya Mpungwe peke yake.
Yeah, kwa Mpungwe peke yake, kwa sababu that's ndo hapo ndo una build brand. Kwa sababu
Hapo ndo unajitofautisha na watu wengine, ma designers.
Kwa sababu Dolce and Gabbana, Gucci, sijui nani wao hauzi.
Wana ni kweli, eh.
Yeah. Kwa hiyo hata mimi why niuze kwa nini?
Ehe, kabisa.
Yeah, ni brand yangu na tunai develop print wenyewe. Ni kazi, ni kazi sana. So kwa nini uiuze?
Umeshawahi kufikiria kuwa labda na chuo au kuwa na labda hata masterclass, yani darasa ambalo unafundisha watu kuhusu masuala ya fashion, kwa sababu kiukweli watu wengi wanapenda masuala ya fashion na fashion designing, kubuni mavazi, lakini hawana ile knowledge ya wapi waanzeje, wafanyeje mpaka wafike kuwa kama wewe. Umeshawahi kufikiria kitu kama hicho?
Kama kuna interest na watu watataka kujifunza mambo ya fashion nini, of course nitafanya master class or mentorship program. Ya mimi kurudi nyumbani ni pia kuwafundisha wengine kama mimi nilivyofundishwa.
Miaka 18 ni miaka mingi sana kwenye hii industry. Je, umeshawahi kushiriki maonyesho ya mitindo mangapi kwa mfano?
Oh. Nyingi.
Yeah.
Oh, Johannesburg Fashion Week, Mercedes-Benz Fashion Week, Cape Town Fashion Week, Mozambique Fashion Week, Angola Fashion Week, Sweden Fashion Week, Portugal, New York, America Fashion Week, yani nyingi.
Ehe. Wow. Ehe.
Namshukuru Mungu nimepata awards South Africa kwa sababu business yangu ilikuwa South Africa.
Yeah.
Design of the Year, African Design of the Year 2022. Nilikuwa nominated MTV Awards.
Wow.
Yeah, hiyo ilikuwa surprise hata kwangu mimi. Sema, MTV, mbona I'm not a singer, yani siimbi. Lakini MTV yani walikuwa wanaangalia wanawake ambao wana make a difference.
Wanafanya kitu tofauti.
Uti, yeah, ndo nimeingia kwenye hiyo category.
Yeah.
Unfortunately sikuiwin hiyo, lakini nilikuwa nominee.
Ya MTV.
Hongera pia.
Yeah, nilifurahi kweli na nilitaka kweli kurepresent Tanzania. Na vitu vingine ambayo sio award lakini nilikuwa Mtanzania wa kwanza ni kuonyesha kwenye Fashion Week kama New York Fashion Week. New York Fashion Week ni sehemu ambayo ni very famous
Hongera. Kabisa.
Na mambo ya, kwa hiyo kuonyesha pale na una represent Tanzania for me ilikuwa yani nililia sana. Yeah, nililia sana.
Na umebase sana South Africa, Afrika Kusini. Unaona tofauti gani kati ya Afrika Kusini na Tanzania kwenye masuala ya mitindo, na wapi ambapo sisi tunaweza kujifunza kutoka Afrika Kusini, kwa sababu kwa Afrika unaweza kusema wao ndio wanaongoza. Tunaweza kujifunza nini kutoka kwa South Africa ili na sisi to move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Yeah.
Elimu kwanza. Elimu kwanza, kuna support sana. Kuna shule za fashion, sio moja, mbili, tatu, zipo nyingi. Na ukishamaliza shule, kuna system ambayo ipo tayari kusema kama labda sijajipanga kuwa na brand yangu mwenyewe, lakini naweza kufanya kazi kwenye kampuni ya fashion. Mimi nili win award ya Mr. Price, sasa hivi wanaitwa MRP. Na ile unapelekwa kwenye kampuni yao, kwenye nini nisemaje, factory, Kiwanda chao.
Kiwanda.
Na pale unakaa kama wiki 2 3, wanakufundisha kufanya costing, una cost vipi nguo yako.
Wow, utakavyoiwekea bei.
Bei, yeah. Wanakufundisha mambo mengi, wanakufundisha ukizipiga picture unazipiga hivi, model akae hivi, size yake iwe hivi. Kwa hiyo kuna hiyo support. Kwa hiyo na wewe ukianza brand yako sio kama unaanza from scratch, yani haujui ufanyaje. Una at least una ile base kusema najua bei itakuwaje, najua style itakuwaje, na najua pia namuuzia nani. Saa ingine tunafanya fashion shows hata tujui
Unamuuzia nani?
Yeah, unamuuzia nani? Nani msichana akipita hapa akivaa kitu ambacho kipo very low, lakini huyo audience huyo ambaye anaangalia labda miaka 30, 40 hawezi kuvaa au ni Muislamu, yeah.
Kuna sehemu ulianzia kutoka shule na nini na nini, na biashara nyingi zinapata shida sana kwenye kuanza. Wewe unaonaje kwenye kuanza biashara ya fashion? Je, kuna ugumu gani au kuna mambo gani, steps gani mtu anaweza kuzifuata ili biashara yake na yeye iweze kufanikiwa?
Lazima uwe organized, yani ujipange vizuri. Kama haujui mambo ya bei, ongea na mtu ambaye anajua mambo ya bei. Kama haujui mafundi, Kuwatafuta mafundi.
Kuwatafuta.
Kama yani uanze hivyo kwanza, yani usianze tu unaanza kufanya, lazima ujipange. Kama unavyojenga nyumba, kwanza ni matofali, sijui simenti, ni kama hivyo. Ndio maana kampuni zingine au brand zingine hazidumu.
Katika vitu ambavyo mimi vinanifanya nipende kuvaa nguo ambazo ni custom made, yani naenda kwa fundi namwambia nishonee hivi ndo ninavyotaka. Ni kwa sababu sisi wa Afrika sana sana wanawake, miili yetu iko curvy. Kuna namna imekaa. Kwa hiyo nikienda kununua nguo ya dukani ambayo imetengenezwa say China, nikivaa inakuwa hainifit vile ambavyo mimi ninataka. Either itabidi ni adjust, niende kwa fundi anibanie tena labda kiuno au nini. Na wewe ni mtu ambaye umesema unataka unatengeneza ready to wear, nguo ambazo tayari ziko, mtu anakuja tu anatungua anavaa. Inakuia ugumu gani au urahisi gani kututengenezea nguo sisi ambazo zinatufiti sisi kama Waafrika, kwa sababu miili yetu iko tofauti kidogo. Mimi naweza nikasema mimi ni size 16, lakini nikienda kutafuta nguo size 16 ya European size hainifit. Umeona? Kwa hiyo kwa sisi wa Afrika umejipanga vipi kutengeneza nguo ambazo zinaweza kutufit sisi kutokana na size zetu? Yeah.
Kila house of fashion inaitwa, kila house of fashion ina size yake. Na swala ya fit ni swala ambayo ni challenging kote, sio tu Afrika, Dunia nzima kote.
Dunia nzima.
Ni swala ambayo ni challenging. Sisi wa Afrika kiuno kidogo, hips kubwa, miguu midogo, tuna hiyo. Kwa hiyo kila house unajijua, especially kama Umefanya kazi for muda mrefu, unajua kama kwenye house yangu, kwenye Anissa Mpungwe, madada ambao wanakuja hapa wanaanza size medium, large, extra large. Kwa hiyo unapotengeneza nguo zako unazidisha ile medium, large, extra large.
Large, yeah.
Labda small wanakuja watu wawili watatu tu nini. Kwa hiyo unaweka hiyo akiba, lakini lazima ujue na wewe watu wakija uangalie kabisa kama huyu hip zake ni hii, waist yake ni hii, na mwingine hivyo hivyo kama inafanana, mwingine hivyo hivyo inafanana. Lazima uwe kama una data hivi kusema okay, hii information yangu inasema kwamba kwenye brand yangu wanawake ambao mimi na attract, business yangu ina attract ni watu wenye size Yeah.
Hii. Yeah.
Yeah.
Okay.
That's the yani hiyo ndo inakuwa ya njia pekee, na inakuwa kama unakuwa haupo stress kama brand, kama haujijui kama niende huku nifanye style hii, style hii.
Njia pekee.
Mtu atakwambia. Kama ukifanya kazi miaka, tuseme miaka 5 hivi, hiyo ni information unajua. Ule mwaka wa kwanza nikuuliza size yako ni size gani, na mwaka ule wa 5 nikuuliza size yako ni size gani, utanipa tofauti, kwa sababu unajua watu wanakuja wana ni size gani ambao wanakuja kwako.
Kuna tofauti. Okay. Neno moja kwa Watanzania na watu ambao wanakuangalia, unawashauri nini young designers? Na kama utatukubalia kuanza ile masterclass yetu uliyosema.
Yes.
Yeah.
Watu wakitaka masterclass, na naombeni mniambie kama mnataka masterclass, labda Instagram, sijui wapi watania masterclass, lakini wajiamini. Mi naona kama nani, kitu kimoja nasemaga sana, kwa sababu pia nafundishaga chuo kikuu na wanafunzi wote nawaambiaga sana, lazima ujiamini. Lazima, lazima, kwa sababu kama wewe hujiamini, watu wengine hawatakuamini.
Kabisa.
Hicho cha kwanza. Cha pili, lazima ufanye kazi. Yani usidhani nimefanya kitu kimoja hiki basi, au vitu viwili hapa basi.
Yeah.
Hapana. Mimi miaka 18 nao, lakini bado najiapply, unajua. Na tatu, usidhani watu hawakuoni. Watu wanaangalia, wanaona kama na mwendelezo, anaweza kusema wewe napenda kufanya kazi na wewe, njoo tufanye deal hii, njoo tufanye project hii. Kwa hiyo lazima ujipresent kila sehemu kama professional. Kama professional unaingia kwenye kwa client yoyote unasema mimi ni fulani, kazi yangu ni hii, naweza kufanya hiki. Usidanganye. Sema naweza kufanya makoti lakini unaweza kufanya tu dress au skirt nini, yani uwe honest.
Uwezi.
Yeah. Na watu watakuja kwako ukiwa consistent, watu watakuja.
Yeah. Anissa, ni watu gani maarufu au mashuhuri ambao wewe umeshawahi kuwavalisha na ukajivunia kuwavalisha hao watu?
Wa kwanza aliyovaa Anissa Mpungwe ni Solange Knowles.
Ah, mdogo wake Beyonce.
Yeah, mdogo wake Beyonce, yeah.
Yeah.
Hiyo yani mwaka huo nilikuwa kama na sijui, yani yeah.
Superstar.
Yeye nilimgift barua yake nayo Michelle Obama. Alikuja South Africa kile kipindi, alikuja Tanzania pia nadhani, akaja South Africa, tukamwekea, tukamtengenezea nguo, akatupa, akaniandikia barua ambayo yeah, it was very sweet.
Oh.
Hiyo yani hiyo nilifurahi kweli, na barua bado ninayo.
Yeah.
Na wengine ni superstar wa South Africa, kama Bonang ambaye anajulikana sana, Anele ambaye pia anajulikana, yeye alikuwa hata face wa Anissa, face of Anissa Mpungwe.
Okay.
Watu ambao wamenisustain mimi ni watu wa kawaida.
Wa kawaida.
Yeah.
Wale ambao wananunua kila siku.
Aha, yeah, hao wananiboost ndio, lakini ambao wanataka kweli Kwangu mimi ni superstar ni watu wa kawaida
ambao wanakuja kusupport na kununua nguo zako.
Aha. Yeah.
Basi ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi hapa leo. Nilikuwa kabla hatujaingia kwenye interview nilikuwa nakwambia katika studio au sehemu za yani studio ya mavazi ambayo nimesha kuingia ambayo ina view nzuri. Hii studio yako ni namba 1.
Oh, thank you.
Kwa sababu kwa upande wa huku unaona bahari, lakini mazingira ni mazuri.
Asante. Yeah, ipo peaceful kweli. Asante.
Na pia hata mtu akija hapa akipiga picha anasema kweli yuko Tanzania.
Kweli, yeah. Yeah, asante.
Nikushukuru sana na nikutakie all the best na hopefully utafanya masterclass ili watu hapa Tanzania pia wapate kujifunza kuhusu mitindo na wafanye vizuri zaidi katika tasnia hii.
Asante sana, nakushukuru kweli. Asante.
Asante. Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya Pambe kwa leo, na ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi kutoka kwa Anissa Mpungwe ambaye ni mbunifu wa mavazi kutoka hapa Tanzania, lakini pia ameweka makazi yake kule Afrika Kusini ambapo pia anaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Rose Masaka, aliye nyuma ya kamera ni Furaha Eliabu. Kwa heri kwa sasa.